Wanakufahamu kama nani?
Mi nafahamika kama hapo, wananifahamu kama vile ni mtumishi. Ni mtumishi, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Oh, hallelujah.
Na pia ni mkurugenzi wa vikoba, huduma ndogo za fedha. Napenda kutoa elimu ya huduma za fedha na kutoa mikopo na kuwafundisha wajasiriamali uwekezaji, namna ya kuwekeza. Ambapo sasa ndo mambo ambayo najihusisha.
Shukrani sana.
Majina yangu naitwa Dismas Sebastian Masawe, ninaishi Kimara. Ninafanya kazi ya bajaji maeneo ya Ubungo, na pia nafanya pia kupitia application ya Uber na yani ya Bolt na Farasi. Biashara ya bajaji nilianza, nilibadilisha biashara. Hapo mwanzo kwa nafanya biashara ya biashara hizi biashara.
Ndogo ndogo mbalimbali.
Biashara ndogo ndogo mbalimbali. Nikapambana nikaona nijiingize kwenye usafirishaji. Nikianza pale mwanzoni ilinipa changamoto kutokana na bajaji nilikuwa nimeanza nayo mwanzoni, ilikuwa ni bajaji ya used, yani bajaji ambayo ilishatumika, ndio niliinunua nikaanza nayo kazi. Kwa hiyo sasa kilichokuwa kinanisumbua sana, nilikuwa nakutana na mafundi ambao sio sahihi. Kwa wale mafundi walikuwa saa nyingine wananiambia hichi kibovu, nunua hichi, nunua hichi kibovu, kumbe unakuta saa nyingine sio kibovu kile hiki.
Wanakuibia.
Kwa hiyo sasa unakuta yani mara kwa mara unakuta wanitengenezea lakini hawaitengenezi inavyotakiwa. Kwa hiyo ilinipa changamoto pale pale, mwisho nikafika sehemu nikasha nishakuwa mzoefu sasa. Hata fundi akiniambia hichi kibovu, na nikiangalia najua hichi ni kibovu, hata napoenda kwa fundi kwenda kutengeneza, ninajua anachoniambia ni kibovu, ni kweli ni kibovu. Na kama sio kibovu ninajua sio kibovu. Kwa hiyo sasa nikaanza kwa upande mmoja nyingine hapo nimekuwa ni mzoefu kwa hilo. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi tu changamoto sasa hivi kazi ni nzuri, lakini sasa madereva wamekuwa madereva, ukitaka kuongeza bajaji nyingine, lakini madereva wamekuwa sio sahihi.
Yaani upate dereva yule sahihi.
Upate dereva sahihi.
Yaani kama kasoma ana cheti, unakuta tuna vijana wa mtaa.
Yani unaweza kuta kweli ana leseni. Hata kuna mafunzo ya kupata vile vyeti vya ambao polisi wanatoaga mafunzo ya udereva, mafunzo ya kuzijua alama za barabarani na sheria za barabarani kwa madereva bodaboda na bajaji. Kwa sasa unakuta wameshapitia, hata wengine unakuta wameshapitia hivyo, lakini unakuta hawana elimu ya maisha. Yaani unakuta, maana ninachokiona kwa madereva wengi, elimu ya maisha hawana. Kwa hiyo unakuta hata kile wanachokipata wanakitumia chote, ina maana hawana hawafikiria kesho, yani wanachokipata chote wanakitumia.
Fikiri kama
Kwa sababu unakuta dereva anakuwa ni dereva miaka 5, lakini maisha yake ni yale yale.
Hayabadiliki.
Hayabadiliki, ni yale yale, ni yale yale, lakini kazi ya bajaji ni kazi nzuri. Maana kazi hii ukijiwekea malengo, kama unaweza kuweka mbali, nataka hata naendesha bajaji ya mtu niwe naweka shilingi 15,000 kila siku, au niwe naweka 10,000 kila siku, na nimeshafanya matumizi yangu mengine yote ya kifamilia. Kama una familia inawezekana. Kwa sasa unakuta wengi wakipata wanatumia chote. Sasa unakuta na sisi unakuta saa nyingine madereva wengine wanatumia mpaka kile, kama na bajaji nyingine unampa dereva anatumia mpaka na kile cha kwako. Sasa unakuta kwa inakuwa ni changamoto.
Kwa hakuna anacholeta.
Nawaza namna gani niwekeze kwenye sekta ya usafirishaji kwa kuongeza vyombo vingine, lakini inanipa changamoto kwa hiyo madereva.
Pole sana.
Yaani ni changamoto, nichukua na bajaji mbili mpaka nimeamua sasa bora nizitoe mkataba basi, nikimaliza basi nijue nabaki na moja. Ningetaka kununua nyingine labda nanunua nyingine mpya, hii naiuza. Ndio nataka nifanye kitu kama hicho.
Okay, sawa.
Huku niangalie na kitu gani kingine ambacho ninaweza nikawekeza, maana lazima niwekeze niweze kupata kipato cha ziada.
Ikitokea saizi hapa upo ofisini, mke wako akakupigia simu akakwambia, "Nimekuachia familia yako nyumbani, mimi naondoka zangu."
Nimekuachia familia, mke wangu ametokea mbele, nimekuachia.
Nimekuachia familia yako nyumbani, mimi naondoka zangu.
Kwanza itakuwa ni surprise kwanza. Inabidi kwanza ndaona kama ananitania.
Ndio kashakuachia sasa.
Maana
Narudi nyumbani unafika pale watoto wapo wanalia tu, hawaelewi mama yuko wapi, mama ameondoka na mabegi yake.
Ndio. Hiyo itakuwa ni changamoto kwangu labda ikitokea, lakini sidhani kwa sababu kwa upande wa familia nimejitahidi sana kuhakikisha mahitaji muhimu kwenye familia yangu yanapatikana.
Sasa ndo mke kapata mtu anayemzuzua.
Yani sidhani, yani sijui kwa sababu gani. Nimejitahidi kwa kweli, sijisifii ila nimejitahidi kukizi mahitaji yale ya nyumbani yanayohitajika.
Okay.
Mpaka na dharura, ikitokea dharura bwana, kuna fedha hata dharura nakuwa ninaacha nyumbani. Matumizi na dharura, kila siku tunaweka dharura, tuna matumizi na fedha ya dharura. Ikitokea dharura yoyote ambayo nenda angalia kwenye dharura pale, tumia iandikie.
Safi sana. Una watoto wangapi?
Nina watoto watatu.
Siku unakuja kupokea taarifa, mama anakuambia hivi, unajua katika watoto wako watoto wawili sio wako. Utafanyaje? Anakuambia kati ya watoto watatu wawili sio wako.
Yaani kwa wale watoto wangu mimi hapa watatu wale. Yaani sijui, sidhani mimi nitaona wanadanganya sababu kwa cha kwanza ni wana kila kitu cha kwangu.
Si ndio kakudanganya tayari.
Hata kama
Kasha kupiga utapeli na ushamwandikisha mtoto wako mali zote, bajaji jina la mwanangu, sijui nini.
haina shida, ni maisha, najua ni maisha.